Kuingilia kwa sababu nilinunua uwanja katikati, ndio nikauza. Nimejenga nyumba nyingine Mbeya ya vyumba 6, self container safi kabisa. Alafu nimewapa washirika wangu, ina marumaru, ina umeme, nimewapa washirika wakae bure. Sema mwenyewe. Haleluya. Wakati nyie mnakotoka kila siku ni michango, tumchangie mchungaji, tumjengee mchungaji. Mimi nimejenga, mimi ni mchungaji, nimejenga nyumba kwa ajili ya washirika. Unasemaje? Na wajanichangia hata mia. Alafu ninawafundisha nasema, wanangu, tendeni wema kama baba yenu ninavyowatendea wema. Tendeaneni wema kama ninavyowatendea wema. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sio mafundisho tu, toa utabarikiwa, toa utabarikiwa. Ukimjengea mchungaji nyumba utabarikiwa, ukimnunulia mchungaji gari utabarikiwa. Kwa nini yeye mchungaji asianze kununulia washirika gari ili wafuate tuone wanavyobarikiwa? Bwana asifiwe. Vitu vya kitapeli tapeli tu. Mtu mmoja alinichekesha na huwa anaendelea kucheka. Alinichekesha mtu mmoja akaniambia, mbona sisi wachungaji tukitaka magari, tukitaka baraka, tukitaka kufanikiwa, wanatuita mbele, wanasema piteni tuwaombee. Wao wakitaka magari, wakitaka ada, wakitaka hela, wao tunachanga. Kwa nini na sisi wao wanapotaka tuseme tunawaombea?
Pasu kwa pasu.
Si wakituombea tunapata, si wakituombea tunafanyeje?
Tunapata.
Kwani kati ya sisi na wachungaji wepi wengi?
Wengi sisi.
Kwa nini wao wasipige magoti na kamke kake pale mbele, wapige magoti, tupandike mikono, tuambie mpate gari, mpate nyumba, mpate watoto, mpate vyote. Kwa nini wao sisi tunachanga zinatoka mfukoni, ila wao ili sisi tukajenge inabidi watuwekee mikono? Kwani mikono yao wao mikono yao ina pilipili?
Wangejiwekea wao.
Kwani wasijiwekee wao? Kwani wao wana mikono 6 kusisi na mkono mmoja? Wanachotudanganya anasema sisi ni wapakwa mafuta, kwani sisi wapakwa mavi? Kwani sisi wapaka matope? Haleluya. Unajua sote tumepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Wote, hakuna cha mchungaji. Sisi wote ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa nyumbani mwa Bwana. Nasi tumepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Na ni kigezo kimoja tu cha kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, bali wakiwa ni watakatifu. Haleluya. Bali kama anatenda, kwa hiyo sisi kama na sisi hatunatenda mapenzi ya Baba, na sisi wakitaka magari tuwaombee pasu kwa pasu. Hebu ifike mara kutoa iwe hiari ya mtu na kupenda Bwana. Sio tutishane baraka. Nani kabarikiwa kwa sababu ya kutoa? Toa. Toa kwa sababu umebarikiwa, usitoe ili ubarikiwe. Kama unatoa ili ubarikiwe, nakwambia kile ni kinyume. Kinyume chake maana yake ni toa ufilisike, mhubiri atajirike. Yeyote unayedanganya, ukitoa utabarikiwa. Ukitoa unadanganywa tu bwana. Unadanganywa tu.
Sana baba.
Nani umekuwa kichwa hapa kwa sababu ya kutoa? Si walikwambia utakuwa kichwa? Nani umekuwa kichwa hapa? Nani? Nani kama hujabaki madeni matupu, ona kiblouse ulichovaa kimepinda namna hii, walikwambia utakuwa kichwa.
Mikia baba.
Nani umekuwa kichwa hapa? Nani? Toa ili toa kwa kuwa umebarikiwa, tena kwa hiari na kwa kupenda kwako mwenyewe. Hivyo ndio wengine tumebarikiwa kwa kupenda. Kwani umebarikiwa kunizidi mimi wewe? Ona, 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 ona ndala uliovaa. Ona kishati ulichovaa. Mchungaji huyu anapingana na wachungaji wengine, anapingana na wahubiri. Ndio, mimi ni Mikaya, napingana na wana manabii 400. Hata kama na askofu wako anahubiri ujinga huo, nitapingana naye kwa sababu amesimama kinyume cha Biblia. Haleluya. Na hii ndio kitu ambayo inafanya wahubiri wote washindwe kushikilia kusudi kamili la Mungu na maana halisi ya Mungu. Kila ukigusa wanakuambia CPCT wote tunahubiri kwamba watu lazima watoe wabarikiwe. Sema Pentecost wote. Wewe kwa nini unapingana? Mimi nakwambia hivi, kila mtu wa Mungu alipotokea duniani kuwaokoa watu wa Mungu, alipingana na maaskofu wote, alipingana na mitume wote, alipingana na manabii wote, alipingana na wainjilisti wote. Kila aliposimama, na ndio maana Waliteswa na ndio maana waliuawa. Na hapa ipo sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha, haleluya.
Amani.
Nataka nikwambie hapa muziki ndo unaanza. Hapa muziki ndo unafanyeje? Ndio unaanza. Kila pando asilolipanda baba yangu litang'olewa. Kila pando asilolipanda baba yangu. Nimekwambia hili ni wiki la watu kusikia raha bila kutoa chochote. Hili ni wiki la watu kurukaruka kama ndama bila kutoa chochote. Hili ni wiki la watu kujua wanayaweza mambo yote katika yeye atakayewatia nguvu, wala sio katika maji watakayonunua 50,000, wala sio katika mafuta watakayonunua 100,000. Hapa watu wanaingiziwa foil. Sasa watayaweza mambo yote katika Yesu atakayewatia nguvu. Haleluya. Nimekuletea Yesu ambaye atakufanya uwe mbabe bila kichupa cha mafuta, bila kichupa cha maji, bila kutoa chochote.
Inawezekana, inawezekana. Tumeona
Nimekuletea Yesu ambaye amenifanya hivyo. Haleluya. Amenifanya Kuna andiko nimekuahidi hapa nikusomee.
hivyo. Ndio.
Najua kuna mimi jitu ambaye unaishi ovyo ovyo tu. Nimeitwa. Nimeitwa. Hata kitanda utaandiki nimeitwa. Vishuka vichafu nimeitwa. Kishati tunacho kimoja tunacho kimepauka nimeitwa.
Unalala mchafu.
Ni ganga la kienyeji. Unajua waganga wa kienyeji ndio ambaye unakuta yeye kashindwa maisha, kaenda kukaa porini kule na kajumba kamekaa utafikiri kana tita hivi. Kamekaa anasema nina uwezo wa kuwafanya watu mpate utajiri. Kwa nini wewe usipate utajiri? Kama una uwezo? Ndio wahubiri. Wahubiri unakuta hata shati imechanika humu, imechanika humu shati. Imechanika humu. Haifuliwi. Kuoga aogi. Suruali zenyewe anazo mbili tu. Kiatu kimeisha, kimeachama mbele. Anasema mimi nina upako wa kuwabariki watu. Nina upako wa kutaka ubarikiwe. Wewe si ujibariki wewe tujue.
Kweli. Waanzie kwako.
Leo nilikuwa mahali fulani nimekuta watumishi wanaombea Bwana akaponye watu, uwaponye kwa jina la Yesu. Yeye mwenyewe amepenyuka, nywele amepenyuka, inaonekana tu huyu ukimwi inamla huyu.
Kabegi alikobeba.
Inaonekana tu yeye mwenyewe ni mgonjwa. Bwana kaponye, ukaponye, ukawaponye. Ndio mnaoita mitume na manabii, unakuta yeye mwenyewe ni mgonjwa, anatamani mwa kujishikilia, anavyokusukuma unajua ndio mapepo yanatoka, kumbe alikuwa anaanguka yeye kwa sababu sasa amekosa nguvu, ndio kaja kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ukaponye.
Yeye mwenyewe unakuta anatembea inaonekana kama upepo unaweza kumwangusha saa yoyote, na wewe ndio umeenda kutega kichwa pale. Pale hakuna uzima unaoingizwa pale, unaingizwa mapepo. Ndio maana mnaopenda kuombewa ombewa magonjwa hayajawahi kuishaga maishani mwenu. Mnaopenda kuwekewa wekewa mikono magonjwa hayajawahi kuishaga. Leo nauma mbavu, kesho nauma tumbo kwa mbele, kesho kutwa kichwa pembeni, kesho kutwa mguuni kama una hamu ya kulia, kesho kila siku naumwa. Ni kwa sababu unapenda kuwekewa wekewa mikono na wagonjwa wanaokuambia ni wazima.
Kweli. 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 Kweli baba, kweli, kweli, kweli. Kweli kabisa.
Haleluya. Haleluya. Unajua mimi nikisema utafurahi. Watoto wangu wanajua unafurahi kila kona. Akishinda kukufurahisha Mungu na kufurahisha mimi.
Sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kufurahisha ukiona ninavyopanga vitu, ninavyoishi, ninavyokula, mke wangu alivyo na raha.
Hey, usiombe baba. Usipime.
Ngoja nikupe taarifa wewe. Ngoja nikuamshe wewe. Ngoja nikuamshe wewe. Mimi mke wangu afui nguo kwa mikono, nguo zangu nimenunua mashine ya, tena sio ya kununuliwa na washirika.
Mashine ya kufua nguo nimenunua mwenyewe, mke wangu afui. Kwa hiyo zikichafuka tu hakuna, nazichukua naziweka kwenye mashine mle, alafu anakwenda anabonyeza tu ti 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 ti, mashine inaanza kuzifua, inaanza kuzifua, inaanza kuzifua. Sisi tunaishi kanisani, tunaendelea na maombi, tunaendelea na maombi. Tukimaliza pale, mashine inakuja inapiga kelele, wewe mama uliyeolewa na mume mwenye akili, hebu njoo uchukue nguo zako, zimeshakuwa tayari.
Abe, abe, abe.
Haleluya, haleluya.
Ani.
Hiyo mashine nilinunua Guangzhou, siku nimeenda China nikaiona mashine. Unajua sikujua kumbe hata Tanzania zipo tena za gharama ndogo kuliko hata ile niliyonunua. Inaitwa LG. Siku nimeenda Guangzhou nikaichukua nikasema hii bila shaka mume wangu, mke wangu atakuwa ateseki. Guangzhou ni China. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo tuone washamba washamba na Yesu huyu huyu tumening'inia kwenye pipa maidia, kutoka Mbeya kuna hadi Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam hadi Doha, kutoka Doha hadi Guangzhou. Wakati mwingine tukaenda mara ya pili tena, tukatoka Mbeya hadi Mbeya hadi Dar es Salaam, Dar es Salaam tu Nairobi, Nairobi tu Bangkok, Bangkok tu Guangzhou. Mchezo nini? Wewe unafikiri Yesu ni wa kuungaunga? Huyu Yesu ni kamili gado, amekamilisha kila kitu. Haleluya.
Au ulichangiwa na washirika?
Sikuchangiwa hata mia na washirika, hata mia. Mimi mwenyewe napiga kazi usiku na mchana na nahubiri Injili usiku na mchana, alafu nawafundisha wanangu, hebu ishini kwa namna hii, haya ndio maisha yenye baraka.
Asante.
Na wao wanafika mara wanasema, baba, basi na sisi ngoja tukupe kitu, kwa kuwa na wewe umetupa, na sisi ngoja tukupe hiki.
Sana baba.
Kwa hiyo sisi ni maisha ya kupeana, wananipa mimi nawapa, wananipa mimi nawapa, wananipa mimi nawapa, wananipa mimi nawapa. Kwa ni mwendo wa kupeana kama mbinguni wanavyofanya, ya kwamba wanachukua taji zao, wanasema wastahili, anachukua zile taji, anasema mnastahili, wanavua wastahili, anavua wanastahili.
Wastahili mwenyewe. Wa mwenyewe.
Kwa hiyo sisi ndio tunavyoishi kanisani, naomba watoto wangu mnastahili kupendeza, wanavua na wenyewe wanasema baba unastahili kupendeza, wanasema na mimi nasema mnastahili kuishi kwa raha, wanasema baba unastahili kuishi kwa raha.
Wastahili mwenyewe. Wa mwenyewe.
Kwa hiyo sisi kila kunapokucha ni afadhali ya leo kuliko jana, na ndio maana kila tunapokaa ni mwendo wa kuserebuka, ni mwendo wa kuserebuka, ni mwendo wa raha msitare, ni mwendo wa kucheka.
La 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 la. Naselebuka.
Sisi ibada inaanza asubuhi saa 1 mpaka usiku saa 1 bila kituo, mpaka usiku saa 3 bila kituo. Kwa nini?
Jumapili.
Kwa sababu kila mtu ana raha, kila mtu ni mzima, kila mtu amesahau vidonda alikunywa lini, kila mtu ameshiba hapo mfukoni, hela akimiminika nayo.
Hey.
Sisi kuwa na hela kwetu lazima kanisani, sisi kuwa na hela lazima, lazima uwe na hela, sio za sadaka, hela za kupondea maisha, hela za kupondea maisha. Sisi lazima. Unauza mchicha lazima, unatembeza bagia lazima, kwa sababu wanauza nyanya lazima, kwa sababu tunachokisema sisi kanisani hatuna katibu, hatuna mzee wa kanisa. Eti mikatibu ya sasa hivi. Wakatibu wa zamani walikuwa wanaandika matendo ya Yesu. Mikatibu ya sasa hivi inaandika hela tu. Hela tu, michango, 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 tafikiri ngoma za Tukuyu. Michango, michango, chango, michango, chango, michango. Heri uwe ni malaya lakini changa.
Mchango. Toa.
Heri uwe muhuni lakini changa.
Toa.
Heri unatoa rushwa lakini changa.
Changa.
Hapa tuna shida na pesa. Hey, michango. Hey, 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 michango. Hapa kiti kwa kiti michango. Hey, hey, kule michango. Huku kicha kuliki michango.
Chango.
Hey, hela ya jengo michango.
Michango.
Huwa hela ya pipi michango.
Michango.
Hey, kiatu cha mchungaji.
Michango.
Hey, gari la mchungaji.
Michango.
Hey, mafuta ya mchungaji.
Michango.
Mpaka inafika watu hawasomi hata kitabu gani, hawakumbuki ni kitabu gani kimeandikwa kilichosomwa leo. Wanachokumbuka ni hela tu, na mioyo imelipuka.
Ndio maana sasa hivi makanisa badala ya kutoa BP, makanisa sasa hivi ndio yanazalisha BP. Mtu akifika analipuka, mara mchango huu, mara mchango huu. Sisi hatuna katibu, hatuna mzee. Tunachosema katibu, kila mtu ni katibu wa nafsi yako.
Aji.
Andika masomo yanayohubiriwa, nenda kayatendee kazi.
Oi. Kajikatibie mwenyewe.
Haleluya, haleluya. Hapana changanya vitu vingi vingi, lakini ngoja nikusomee mlioitwa nyie.
Changanya tu. Changanya tu.
Lichafu nimeitwa, libaya sura nimeitwa, miguo mibaya nimeitwa, nyumbani kitanda kina miguu mitatu nimeitwa. Mwingine inalaa kigodoro lilipewa na babu, alinunua babu, mjukuu analitumia. Kigodoro kimejikunja, anatumbukia katikati. Kama wamelala wawili, wote wanakutana katikati. Akijaribu ainuke juu, anarudi katikati. Akitoka nje, nimeitwa. Umeitwa nini wewe? Umeitwa nini?
Oi.
Umejaa shida wewe.
Oi. Hey.
Nimeitwa.
Nimeitwa.
Umeitwa na nini wewe? Mungu gani anayeitwa watu wa aina hiyo?
Wanasema maskini Lazaro.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu nikusomee watu hao, nikusomee huyu mtu. Nikusomee huyu mtu. Nyakati wa Pili sura 9. Nyakati wa Pili sura 9 mstari wa kwanza. Na Malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani, alikuja ili amjaribu Sulemani kwa maswali ya fumbo huko Yerusalemu. Mwenye wafuasi wengi na ngamia, wachukua manukato na dhahabu nyingi safi na vitu vya thamani. Alipomfikiria Sulemani, akamwambia mambo yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala halikuwako neno alilofichiwa Sulemani asimwambie. Na malkia wa Sheba alipoona hekima ya Sulemani na nyumba aliyoijenga. Usikie hapo, aliona nini?
Nyumba aliyojenga.
Aliona nyumba aliyofanyeje?
Aliyoijenga.
Alisikia kikorola siku moja ukiangalia na kusaga Biblia inasema baraka za Bwana zikala. Ndo alichokisikia hapa. Aliona nyumba iliyofanyaje? Ile moja. Aliona nyumba aliyoijenga na vyakula vya mezani mwake
Hadi vyakula.
na kikao cha watumishi wake na usimamizi wao wa ngoje wake na mavazi yao na wanyweshaji wake na mavazi yao, daraja ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia.
Hey.
Aliona mavazi ya Sulemani na mavazi ya wangoje wa Sulemani.
Chakula.
Aliona chakula cha mezani pake. Ukisoma katika Wafalme, aliona na sahani za kulia chakula. Wewe kijiko ni umenunua kijiko vya 500 500, vimepinda namna hivi, vimepinda namna hivi, unavyochota wali kinafika hapa kinajikunja, wali unamwagika. Nimeitwa, nimeitwa. Kisha kisahani huenda kweli ni cha udongo, lakini kina vyanjano vyanjano, utafikiri mavi mavi mule, kina vyanjano vyanjano, ndio unacholia nimeitwa.
Jamani, utumishi wa siku hizi
Lishati lenyewe unalovaa libaya libaya, lakini nimeitwa. Huenda soksi zimetoboka hata kwa mbele, nimeitwa.
kwenye kidole.
Skin tight kama ni mdada, uende ulipewa na dada yako na mjomba wako, umevaa skin tight utafikiri ni kaputura, lakini ndio maana jina la Bwana linatukanwa, ndio maana watu hawaokoki, ndio maana watu wanadharau mikutano, ndio maana watu wanadharau mikutano, kwa sababu mnaosema mmeitwa, tabia zenu na maisha yenu ni machafu, mnakotoka, ni ya hovyo, mnakotoka.
Kweli. Chafu. Ah.
Nimesikia mmoja mwenye hekima eti jana akasema mambo ya ndani tusizungumze nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mgeni gani utakayemkaribisha aingie ndani wakati ndani kuchafu?
Hey.
Eh? Ni lazima uanze kusafisha ndani hata mbele ya mgeni. Unamwambia hebu subiri nje kwanza, humu ndani sikuweka vizuri, unamletea kiti nje, unamkalisha, unaanza kufanya usafi.
Watoto wamechafua.
Kwa hiyo hapa hatuwezi kualika watu waje kwa Yesu wakati walioko kwa Yesu wenyewe ni mapepo, sio mapepo, ni misukule, sio misukule. Lazima tuwasafishe walioko kwa Yesu mbele ya wengine. Ona ilivyo kaka, utafikiri misukule. Eti niko kwa Yesu, utafikiri sukule. Limelala na njaa hapo lilipo lina madeni kila kona, inataka hata lihame Kahama hii kwa sababu ya madeni. Eti tuwaite watu waje kwa Yesu. Si ni hao hao ambaye anamdai huyo aje kwa Yesu, aje aumie zaidi moyo. Wewe unaweza ukaja kanisani kwa mtu unayemdai na ukaokoka na ukawa na raha, hajakulipa deni yako, si ungekuja uumize moyo zaidi? Ni hii iliyowatukana, walikutana nayo ilimtukana kule, aje kanisani kwa Yesu kufanya nini? Ni hawa hawa ambaye alimtongoza siku moja kule barabarani, aje kwa Yesu kufanya nini? Ni hawa hawa ambao alipotongozwa kilianza kung'atang'ata meno, lakini aje kwa Yesu kufanya nini wakati vilivyoko vyote ni malaya? Afadhali tufagie kwanza ndani, ndipo tukawaite wengine tuambie njoo kwa Yesu, kwa Yesu kuko namna hii. Haleluya! Kwenda zenu namtisha mtu mzima nyao. Eti mahubiri haya yahubiriwe ndani. Nimeita ndani, nimesema muje asubuhi hapa, mmekuja? Eh? Mimi nina muda wa kucheza. Nimekwambia njoo asubuhi hapa sasa. Nimekwambia njoo asubuhi. Si unataka ya ndani, njoo hapa. Ningesema ndani, hujaja. Umekuja kuniletea pua yako na umalaya wako. Umeletea tabia yako michafu. Hujaoga, minguo ya ndani michafu, unanuka ukipita mpaka watu wanashindwa kuabudu. Wewe ukipita wanakuondokea kwa sababu ya harufu, mara kikwapa unanuka, mara minguo hujafua, mara kuoga hujaoga siku mbili, unaanza kusema tusiongee ya ndani, kwenda zako. Haleluya.
Amen.
Unakuta mpaka watu anahama kiti kanisani, alikaa hapa, ukija wewe anahama anaenda pengine. Ukihamia hapa anahama unaenda pengine. Tukakwambie ndani, tukakwambie ndani kama nani wewe? Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema.
Hatafanikiwa.
Dhambi yako ichanwe peupe ili ushike adabu yako, uchague moja, kusuka au kunyoa. Lakini nyumba ya Baba ni nyumba ya sala, ni nyumba takatifu. Wanaoingia ndani lazima wakae chini wahesabu gharama. Haleluya.
Amen, amen, amen. Hey, hey.
Nitupa wakati mgumu kuhubiri hata hapa Kahama. Kahama ni miongoni mwa eneo ambayo tumepata changamoto kali sana kuhubiri, kali sana. Kwa sababu kila unapoangalia ili nasema limeokoka, unaona lipagani kasoro mkia, hakuna kinachoonekana limeokoka. Umalaya unauona upo kwenye sura, uchafu unauona, uhuni unauona, kila tabia chafu unaiona, utapeli unauona. Linapenda kula bure, halipendi kufanya kazi, lipo lipo tu, lishati lichafu, ukipishana nalo linanuka. Mpaka unafika mpaka unasema sio nifanye nini, sio ningefungulia bomba hapa nianze kuiogesha yote nibadilishe na nguo.
Mbona si ulituogesha?
Si cha wasembulizi, si wa TAG, yani yote mupo tu mipaka ni pagani. Kingu utakuta kimevaa sketi ndefu, kimechana mpaka huku, kinakwambia mimi ni malaya, mimi ni malaya, mimi ni malaya, mimi ni malaya. Nacho kinaimba, kinasema mimi nimeokoka. Wakati unavyovaa ni umalaya, umalaya tu. Unasema umeokoka, wokovu gani? Unasema Mungu angalie moyo. Come on, sikiliza, kinachoujaza moyo wa mtu ndicho kinachomtoka. Ili tujue kilichokujaa ni kitu gani, basi tutaona unavyovaa, tutaona unavyoongea.
Kilichokujaa ni ukahaba, utavaa kisuruali kidada, utakuwa unatembea barabarani na wakati unachotangaza ni umalaya. Kikujazacho ndicho kikutokacho. Sisi tunajua ya kwamba kilichokujaa ni umalaya kwa uvaaji wako.
Kweli. Ndio. Ndio. Kweli.
Haleluya. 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 Hata vijana mnanyoa, utafikiri ni kipepo kimeruka moto kuzimu. Unanyoa, wanyoa, alafu unaimba, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Kakidukwa.
Nasema njoo kwa Yesu, njoo upone. Wewe umepona? Utafikiri kijini kimeruka moto kuzimu, kimekimbia moto kuzimu. Njoo kwa Yesu. Hebu nyoa watu wajue kwa Yesu wanavyonyoa wako hivi. Very smart. Vaa suruali yako watu wajue kwa Yesu watu wako very smart. Kwa sababu ili watu wamjue Yesu hawamuoni katika roho, wanamuona katika mwili wako, wanamuona katika tabia zako, wanamuona katika mwenendo wako. Ndio watu unavyovaa ndipo wanasema Yesu yuko hivi. Yesu anajulikana kwa kazi zako na kwa muonekano wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja Kahama, nataka nisababishe raha kwa watu wawili watatu. Nataka nisababishe raha kwa watu wawili watatu. Wewe ambaye hujaokoka, wokovu sio huo uliokuvunja moyo. Sio huo ambao watu kila walipopata hela walitoa kanisani wakati nyumbani ni njaa. Hapana. Wokovu watu walitunza kwanza nyumbani mwao mkapendeza. Biblia inasema hapakuwa na muhitaji katikati yao. Hicho ndo kitabu cha Matendo ya Mitume, sio hilo lingine ambalo nyumbani vitoto vimechanika makalio, suruali kaputula ya mtoto imechanika hapa, kinasema sisi ni masikini, baba ana akili, mama ana akili, pesa zote anatoa kanisani, sisi masikini, masikini wa akili, sisi zero brain, hatuna chochote, makalio yako nje. Unasema wokovu sio koki. Nami nataka nikwambie wokovu sio huo. Wokovu ni chanzo cha maarifa. Mtu aliyeokoka ni mwanzo wa watoto kupendeza. Mtu aliyeokoka ni mwanzo wa mke wake kupendeza. Mtu aliyeokoka ni mwanzo wa yeye kupendeza, ni mwanzo wa kuvaa nguo smart, ni mwanzo wa kutembea smart, ni mwanzo wa kuongea smart. Kumcha Bwana ni chanzo cha kwani ni maarifa ya kiroho?
Hapana baba. Sio ya kiroho.
Mengine hata meno mnang'oa ng'oa ovyo. Tatizo ni mswaki unaotumia.
Tulivyokuwa tunang'oa sisi kweli na dawa.
Mswaki umekaa hivi. Umekaa hivi. Mswaki wenyewe ulinunua 200. Umekaa hivi kwa sababu utapata wapi hela zote unatoa sadaka kanisani? Mswaki wa 200 umekaa hivi. Unavyopitia kwenye meno, unapitiza tu. Hauendi kwenye fizi kula, uendi kutoa uchafu. Ndio maana wengine hamjui. Siku unapoanza kusugua na ukinunua mswaki mpya, unatoa vitu kama damdamu. Ile ni lugha kwamba meno yako yalianza kuoza na ungechelewa yangeanza kung'oka. Hiyo nakwambia sayansi. Sayansi kabisa, sayansi. Hamnunui hata miswaki, ukinunua ni wa 200. Kamswaki unasugua hivi, kanajikunja hivi. Kanajikunja hivi. Unasugua hapashiki sawa sawa. Hela huna, nimeitwa. Mimi ni mlokole, nampenda Yesu. Sikia, walokole tunanunua mswaki wa 2000, 2500, wa 1500, Colgate, mswaki umenyoka namna hii, unafuata uchafu kila ulipo. Unasema mimi kabla Bwana hajaponya haya meno, hebu ngoja niaponye mimi. Unapita kila mahala, tunanunua dawa ya kueleweka, sio dawa umenunua utafikiri ka gesti, unatumia siku mbili kameisha, nimeitwa, nimekoka. Hapana, unatumia dawa sawa sawa, unahakikisha dawa imo ya kutosha. Mswaki umenyoka namna hii, ukisugua meno, ukipumua mbele za watu wanasema Yesu ni Bwana. Sio wewe unapumua utafikiri ni bata amekunya.
Haleluya Bwana.
Mpaka mtu haelewi huyu mtu makalio yako mdomoni au yako wapi? Ukipita tu.
Namna hii utafikiri ni makalio yamepita mbele ya mtu, utafikiri yamepita mbele ya mtu. Meno nasugua hayaweki, ndio maana meno mnang'oa ng'oa wengine. Wengine sio mapepo, ni kwa sababu miswaki mnayotumia ni miswaki ya ovyo.
Maarifa hayo.
Haleluya. Unajua mimi nasema si hubiri watu waje kwa Yesu, waje wamuone nani kwa Yesu. Nani yuko kwa Yesu? Nani katika unaoona yuko kwa Yesu? Naona Yesu ndo alikuwa hivi, kwa sababu kuwa kwa Yesu ni kuwa na ile picha kama ya Yesu, kuvaa kama Yesu, kutenda kama Yesu, kuongea kama Yesu, kuishi kama Yesu. Hapo ndo tuseme tuwavute watu waje kwa Yesu. Hapa tuanze moja, hawa wanaosema wako kwa Yesu tuwasafishe, tuwatengeneze. Walioko nje watavutika wenyewe kuingia ndani, hata pasipo yale maneno. Haleluya.
Amen. Amen. Kabisa tena.
Kweli baba, kweli.
Ngoja ili niendelee, ngoja nikatishe. Ngoja nikatishe, ngoja niimbe. Ngoja niimbe. Nimesema ni wiki la kusikia raha. Unielewe, usinielewe, kikubwa utoke na raha. Unielewe, usinielewe, kikubwa utoke na raha. Useme huyu anahubiri tofauti na wengine, ndio maana nimekuja toka Mbeya ili nihubiri tofauti na wengine. Lakini hata Mbeya kwenyewe wanajua hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, amekuja kutengeneza njia ya Bwana ili watu wanyoshe mapito yake, kwa sababu Yesu yuaja. Hata michanjo chanjo yenu inayosemwa semwa ina tafsiri Yesu yu mlangoni. Hata mibarakoa hii mnayovaa ina tafsiri Yesu yu mlangoni. Kwa hiyo niache niongee tofauti na baba zenu ambao yeye mambo yanazidi kuharibika, wao wanachangisha tu michango. Mambo yanazidi kuharibika, wao wanazidisha tu mafungu ya 10. Hapa ilipo ni watu wajitakase, kwa sababu Baba yuko mlangoni. Hapa mfalme yuko mlangoni, anakuja kumhukumu kila mwanadamu aliyetenda matendo yoyote mabaya kwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa niacheni hivi. Niacheni na hapa nataka niimbe wimbo wa kuwajaza watu imani. Kuwajaza watu imani kwamba Bwana Shadraka, Meshaki na Abednego, akina Petro, akina Paulo, akina Mordekai walisema ni heri tufe kuliko kuisujudia sanamu. Acha niimbe wimbo, nimekusudia nitaimba sana, munielewe msinielewe. Wako watu wa Mungu watakuwa wanajua ninaongea nao kwamba ni heri tufe. Hebu nusu hiyo nyimbo, walisema ni heri tufe, alafu nitahubiri kidogo baada ya kuimba wimbo huu. Nitahubiri kidogo. Karibu. Wimbo huu ukufanye kusimama kwa hatari, mapigo, mateso yoyote utakayoyapata kwa sababu tu ya kulazimishwa kukana kwamba Mungu hawezi, ila sayansi ndiyo inayoweza.
Sema ni heri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia, hapa kuna mzee ambaye ametoka Singida. Ananipenda, ninampenda. Ni jamaa ambalo lenyewe linakwendaga tu na utaratibu ambao linajua huu ni wa Mungu. Wapige, walifunge, walipeleke gerezani, wamelifunga mpaka wamelichoka. Baadaye wameliambia wewe endeleaga tu na Yesu wako, kwa sababu wewe jamaa hautarudi nyuma. Sasa huwa linanipendaga, linanifuata Mbeya. Wakati mwingine nimesikia nipo hapa Kahama, nimesema nije, nikasema wewe ni shujaa, wewe ni komando, hebu nikupe dakika hata moja wasalimie watu, hebu tangaza kidogo msimamo ulio nao, uko tayari uzee wako umalize na Bwana. Hebu njoo hapa, sema maneno mawili matatu. Sio kawaida mimi kukaribisha watu kuongea, sio kawaida kukaribisha watu kuongea, lakini kwa imani ya mtu huyu, huyu unasemaga wewe ongea tu, ongea, ongea mtu wa Mungu, ongea mambo mawili matatu.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Injili ya kijana inafurahisha, kuanzia mifupa, mwili, moyo, vyote vinapata raha. Nami nampenda kuliko wahubiri wote walioko Tanzania. Nasema kweli, hata binti huyu ni shahidi. Nilimwambia kwamba kuna kijana Mbeya, huyo ndiye jembe la kazi. Haleluya. Na mimi ndio mzee mwenye imani, sio tani, sio tani. Nilichokiamua ni kimoja tu, kuifia imani basi. Siogopi serikali, kwa sababu serikali iko chini yangu. Hakuna serikali duniani kama ya kanisa. Hii ni mwanzo na mwisho, haitatokea. Ni hii tu, ina mamlaka mbinguni, ina mamlaka duniani. Sasa serikali gani utaiongelea? Ipo serikali hapo? Lazima serikali zitusikilize sisi, tunasema nini na Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Nampongeza kijana kwa imani hii na kwa injili hii. Mungu akuzidishie mtumishi wa Mungu, uzidi kunena kweli ya Kristo. Haleluya, haleluya. Tunatamani tuwageuze mkae kama Mungu anavyotaka. Basi sikilizeni watumishi wa kweli, acheni wauni wanaowadanganya na kuwalia pesa. Angalieni watumishi wanaosema kweli, wanaoponya roho na miili yenu, ili muingie mbinguni na hapa duniani muishi kwa raha. Haleluya, haleluya. Nimetoka Singida, nilikuwa na afya mbaya, lakini nasema hivi, mimi shetani kwangu wala sijui kwamba anachokifanya ni nini. Nimesafiri naumwa, hata sijali. Najua saa yangu ikifika ninainuka. Haleluya. Nami nimeshainuka sasa, namtukuza Yesu na naweza kumsifu Yesu kwa masaa yote. Haleluya, haleluya, amen. Mungu akubariki mtumishi.
Amen, amen. Kwa vyovyote vile mahali ulipofika ni mahali palipo cha afya. Maneno yanayozungumzwa ni afya na kinachofanyika ni afya. Hata wewe unayesikia mahali hapa, kwa vyovyote vile, hata jikague, jitikishe namna hii, kwa vyote vile utakuta kile ambacho hakikuwa sawa tangu fika hapa kimekuwa sawa sawa, kwa sababu huu ni uwanja umefunikwa na damu ya Yesu, umefunikwa na raha. Haleluya! Nami nataka ufahamu, hebu niongee kidogo hapa, nihubiri sasa. Tito moja kwa dakika mbili tatu hivi. Tito 1 mstari wa 15. Biblia inasema vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Vitu vyote ni safi kwao walio safi, wala hakuna kisafi kwako uliye mchafu. Mandazi ni masafi kwako aliye msafi, hakuna mandazi yaliyo safi kwako uliye mchafu. Nataka nikwambie, kwa wewe mchafu, mandazi utakula utaharisha, kwa sababu hakuna mandazi safi kwako uliye mchafu. Hakuna tunda safi kwako uliye mchafu. Hata uozeje matunda, bado nakuhakikishia tiketi ya chakula kulika na kumezeka na kujenga mwili wako ni usafi wa roho yako. Osha matunda utakavyoosha, hakuna chakula kisafi kwa mtu uliye mchafu. Haleluya, haleluya. Wako rafiki zangu wa tiba mbadala wanazunguka huko na Kule wanasema ili uwe salama inabidi ule sana matunda, inabidi si usile samaki, inabidi si usile hiki sijui maji unakunywa maji yaliyochemshwa. Nataka nikwambie hakuna maji masafi kwa mtu ambaye tabia zako ni chafu, kwa mtu ambaye una madhambi. Hakuna maji masafi. Chemsha unavyochemsha, chuja unavyochuja, bado kinachoyadhuru maisha yako sio maji, ni shetani aliyeko ndani ya maji. Nasema nje na Kristo kufanya makao ndani yako, kila chakula utakachokula kitakudhuru, kila upepo utakaovuma utakudhuru. Lakini kama Yesu amekaa ndani yako, umeingiza Yesu. Nimekwambia pale mwanzo, kumwingiza Yesu ndani yako sio kuingiza jina la Assemblies, sio kuingiza jina la PAG, sio kuingiza jina la Catholic, sio kuingiza jina la Faraga. Kuingiza Yesu ni kuingiza tabia zake, ni kuingiza maisha yake, ni kuingiza mwenendo wake. Mwenendo wa Yesu, tabia za Yesu zikikaa ndani yako, hakuna ugonjwa utakaosogea juu yako. Utasahau hospitali, utakula chochote. Unajua kuna siku moja ambayo watu walishangaa sana, wakakuta mwanaume wa shoka, chakula kimeletwa mbele yake, hajanawa, anapiga msosi bila kunawa. Wakamwambia, hapana bwana, usiponawa chakula hiki kitakudhuru ndani. Akasema, sikilizeni, sio kitu kimwingiacho mtu kimtiacho kwa unajisi, bali kimtokacho. Haleluya, haleluya. Unajua huko kwa Bwana tunakula chakula cha aina yote na miili yetu iko sawa sawa. Tunakunywa maji. Kwa mfano mimi nimekuja Kahama hapa, maji yoyote ya bomba kama mnakunywa na mimi nakunywa, na malaria haziwezi kunigusa. Kama kuna mbu zinawang'ata, mtang'atwa nyie, mimi nitawachia homa zenu. Hii ni kwa sababu mimi ndani yangu yuko aliye mkuu kuliko hali ya hewa. Niwahi kukwambia kama unaenda mji fulani unaumwa kwa sababu eti umekunywa maji yaliyoko kule, nakwambia tatizo sio maji uliyoyakuta kule, tatizo ni Yesu aliyekaa ndani yako. Yesu akikaa ndani yako, hakuna kibaya kinachoweza kuja kikakudhuru ambacho hakiwadhuru wenyeji wa mahali hapo. Hakuna hali ya hewa itakayokudhuru, hakuna aina ya chakula kitakachokudhuru. Nataka nikwambie, kama unakula maharage yanakudhuru, ujue Yesu aliyekaa ndani yako ni Yesu nusu, sio Yesu kamili. Ujue ni Assemblies zimekaa ndani yako, ujue ni ushemasi umekaa ndani yako. Kama unakula nyama zinakuzuru, ujue ni Assemblies zimekaa ndani yako. Na ndio maana nimekwambia hakuna kisafi kama maisha yako ni machafu. Hakuna nyama nzuri wala matunda ya supermarket. Utanunua supermarket, lakini bado vidonda vya tumbo vitakuendesha kama kawaida. Utanawa kwa maji ya moto, lakini bado matatizo yatakuwa pale pale, kwa sababu sio kitu. Hakuna kisafi kwa mtu aliye mchafu, hakuna kisafi na kuhakikishia, hakuna mke msafi. Hakuna mke msafi kama wewe ni mchafu.
Kweli baba, kweli.
Hakuna mume msafi kama wewe ni mchafu.
Hamna. Kweli, kweli.
Chagua unavyochagua, bado mume huyo atakuliza,
Hey.
bado mke huyo atakuliza. Na ndio maana kina dada wengi mlikataa mkasema, ngoja mimi siokoki kwanza, niolewe kwanza.
Sana. Ehe. Ehe.
Tangu olewe na vidonda vya tumbo umepata, na kisukari umepata.
Ah.
Ndio maana sehemu kubwa ya mlioolewa muna bibi, muna bibi kwa sababu ya makucha mnavyofinywa huko nje, mnatudanganya, mnasema hani wangu, mnasema bebi wangu, lakini wakati ndani zimejaa presha.
Baby.
Ulisema ngoja niolewe na tajiri, simu ya tajiri na kutia presha, kila message ikiingia moyo unalipuka, itakuwa akapigiwa na mpenzi wake. Ulisema kwamba mwenyewe ndo umewahi, kumbe umewaiwa. Ulidhani umepata, kumbe umepatwa. Mwanamke peke yako hauwezi ukachagua mwanaume sahihi. Kijana peke yako Huwezi ukachagua binti sahihi, utazani umepata, kumbe umepatwa. Na ndio maana wengi wenu mna vichomi, wengi wenu mna vidonda vya tumbo. Ile vidonda vya tumbo vimetokana na simu zinazoingia na kutoka. Kila simu inayoingia moyo kuna haribu. Simu ikiingia unakuta mzee anachukua simu anaenda kupokelea pembeni, anasema tayari nimeumia.
Ameweka password. Ameweka password.
Kila message unapofungua inbox unakuta muko empty. Simu yoyote ambayo inbox kunakuwa empty, ujue hiyo simu ina matatizo. Simu yoyote ambayo message zinaanza kusomewa pembeni, ujue hiyo simu ina matatizo. Simu yoyote ambayo ina pini ambayo mke haijui au mume, ujue hiyo simu ina matatizo. Kwa sababu sisi ni nuru ya ulimwengu na simu zetu lazima ziangaze. Yeyote anayeshika simu yako, message anayokutana nayo imfanye kuacha dhambi, imfanye kumkaribia Bwana. Lakini sio simu zenu za sasa. Simu inapolia lazima ujikanyage kanyage, sijui namba ni ya nani. Kama ni kupokea lazima usogee pembeni. Ndio maana akina mama wengi mna vidonda vya tumbo, mna BP, mnasema ni ujauzito umesababisha BP. Amna, tangu upate ujauzito umeshajiona kwamba ume expire tayari, mume wako ameshaanza kuangalia kapya kapya huko nje. Hizo sio pressure tu za kwenda kujifungua mamdogo. Umeshajiona baada ya tumbo kuongezeka, umeshachuja, ume expire. Mume wako tayari ameanza kuangalia kapya kapya. Nami nataka nikujulishe mwanangu, peke yako huwezi ukachagua mwanaume sahihi. Mwanangu, peke yako kama ndo una mke kanafanyia kazi mjini, ujue wanakula na manyoya. Hatunavyoona kanakuja na nguo za sasa hivi za suruali. Unajua suruali kuvaa kwa mwanamke ni lugha ya kwamba mimi niko tayari wakati wowote. Yaani ukishaona mwanamke anayevaa suruali hakuna fashion wala nini. Hiyo ni lugha ya kwamba mimi niko tayari wakati wowote, mimi niko sokoni. Ukimwona mwanamke kavaa suruali wa aina yoyote, ujue anakuambia mimi niko wapi?
Niko sokoni.
Niko sokoni. Nataka nikwambie mwanamke anayevaa suruali usimwache na house boy. Utashangaa katoto kanakozaliwa kanazaliwa utafikiri kachaga. Hautaamini macho yako. Ile ndio nataka nikwambie, mwanamke anayevaa suruali ni lugha ya kwamba ana tamaa ya zinaa, anajiuza. Ni lugha ya kwamba kama wewe ni mume wake haumtoshelezi, anatafuta mwingine. Sikiliza wewe, wako Waislamu wanaovaa utakuta amejitanda mpaka hivi, amejitanda akaacha sura tu hapa. Ushawahi kuona vijana wa mitaani wakisema we dada? Ushawahi kuona vijana wanamuita dada Muislamu aliyejitanda hivi? Iwe ni binti iwe ni mama, hawajawahi.
Kweli kweli.
Lakini umuone mwanamke yote kavaa suruali, unakuta wote tu, we mrembo, we mrembo, we manake wewe unayejitembeza, wewe ulioza. Unajua unapoanza kuvaa suruali ni lugha ya kwamba umeoza sasa, umechuja mpaka pa mwisho, sasa unataka wa aina yoyote. Unataka wa aina yoyote. Nataka nikwambie, ushetani sio fasheni. Fasheni ni kubadilisha njia zako na tabia zako ili Yesu aingie ndani yako, Yesu afanyike mzuri ndani yako. Tuliokaliwa na Yesu sawasawa, hatuvaa kishetani shetani, tunavaa kwa heshima na kila mtaa na kila eneo tunalopita, shikamoo za kutosha. Haleluya. Hakuna ukisasa wala nini, hakuna ukisasa, ni ushamba unakusumbua na umalaya umekaa ndani yako. Unadai eti Kahama hapa mjini, unadai nikiwa mjini inabidi niende na wakati. Wakati gani nao kwenda nao wewe? Wakati umekuacha. Wakati ni Yesu Kristo pekee. Yesu akikaa ndani yako, huyo ndiye Bwana wa nyakati, huyo ndiye anayeweza kuleta heshima kwenye maisha yako. Peke yako hauwezi. Nataka nikwambie, hakuna kisafi kwako uliye mchafu. Haleluya.
Amen. Hey.
Bure, unajidhalilisha bure, unajipitisha tu eti mimi mrembo, umevaa kisuruali. Ngoja nikwambie, nzi ndio zinazokwenda kwa vilivyooza. Nzi ndio zinazokwenda kulivyooza. Unapoona unashobokewa na wanaume umevaa kisuruali, ujue zile ni nzi. Lakini wanaume kamili kama mimi, naona ni kama umejinyea alafu umeweka pampas makalio, naona ni mavi tu kule nyuma. Wanaume kamili hatuoni matako kama kitu cha kutusumbua. Wanaume kamili tukiona vimakalio tunaona ni kama umerundika mavi ya kutosha kule nyuma, alafu unatembea namna hii. Wanaume kamili tunataka mwanamke anayejisitiri, mwanamke anayejiheshimu. Huwezi ukavaa kisuruali ukasema unajiheshimu. Wewe ni kahaba kama makahaba wengine, wewe ni changodoa kama machangodoa wengine, wewe ni malaya kama malaya wengine. Lakini tulioko katika Kristo Yesu tunavaa kwa kujisitiri. Haleluya! Njoo na kisuruali chako hapa nikuonyeshe mabinti Sayuni hapa. Hebu ona, wewe unaweza kufanana na mabinti Sayuni kama hao. Hebu ona sura zao, ona miili yao, ona hali zao. Nani kati ya wewe na hawa atapewa shikamoo? Hebu waone walivyo. Aka ni kabinti akajaolewa, aka ni kabinti akajaolewa, lakini watu wazima wanasema shikamoo. Alafu sio kama nyie mnakwenda mkaombewe eti nipate binti, katoto kangu aka na watoto wangu wote. Wanaume huwa wanasemaga kijana atakayenioa mimi ana bahati, wala sio mimi nina bahati kuolewa na kijana. Wewe cheki mwenyewe, vijana wote mliooa na kuolewa hapa, kuna watu tayari mmeshaanza hivi, niliwaije kuoa, si ningekaoa haka. Ukapati kwa jina la Yesu, haukapati kwa sababu kapo duniani kwa ajili ya kukamilisha jina la Bwana. Nataka nikwambie, wazuri tuko kwa Yesu. Uzuri ni Yesu akikaa ndani yako sawasawa, huyo ndiye anaanza kukulemba. Nataka nikwambie, kama ulijilembalemba ukajitwisha na makuni kichwani, maua ya miti ukajitwisha kichwani, unafanya hivi, wanakwambia umependeza, walikudanganya. Tunaopendeza tuna nywele zetu za kawaida, hatujaongeza matakataka kichwani. Tunaopendeza hatuongezi nywele. Walikung'onga, walikudanganya, wewe haujapendeza, ni kama kimudori cha kuuzia nguo, ni kama kimudori cha kuuzia nguo. Ndio maana unajisumbua na nywele. Nataka nikwambie, uzuri wa kweli ni nywele zako hizo hizo na Yesu akae juu yake. Unamhitaji Yesu kwenye maisha yako, unamhitaji Yesu, wala uhitaji nywele za India, wala uhitaji nywele za Ulaya, wala uhitaji original. Wewe umeumbwa ulivyoumbwa ni original. Wewe ni first selection. Mungu alikuumba na nywele hizo, alijua uko kamili. Wewe umekwenda kutafuta maua, umeenda kutafuta maua ya miti, umejitwika, utafikiri umetoka kuteba kuni. Unatembea barabarani, wanakuambia umependeza. Waongo, haujapendeza, wanakung'onga. Waongo. Kama wewe umependeza na mke wangu je? Kama wewe umependeza na watoto wangu je? Wenyewe wakoje? Hawajaweka chochote, nywele zao original. Angalia kabinti kangu akajaweka chochote, nywele zake original. Kama wewe mama Sarufeti hayo kichwani umependeza, na sisi je tukoje? Tunaopendeza tuko huku, tukiingia kwa Yesu huko ndiko tunakopendeza. Tukienda Marekani wanasema shikamo, kwa sababu tumeshikilia wanadamu na Waafrika sawa sawa. Haleluya. Nakumbuka siku nimeenda China, nikawa na Wachina wananizunguka, wanataka kupiga picha. Wasema nini? Sema tunakuona wewe ni Mwafrika unayethamini Uafrika wako, uvaaji wako smart, sio wewe unavaa kisketi kifupi eti mjanja mjanja, miguu yenyewe utafikiri wanazimia vipisi vya sigara.
Nipo China.
Miguu yenyewe utafikiri wanazimia vipisi vya sigara. Unaenda kuongesha na kisketi kifupi, miguu utafikiri wanazimia vipisi vya sigara. Hapa mweusi, hapa mweupe, hapa mweusi, hapa mweupe, hapa mweusi, hapa mweupe.
Wewe unaenda kutuonyesha mapaja, utafikiri unakaa kwenye kiringe kuvuta sigara, utafikiri unakaa kwenye kiringe cha kuvuta sigara. Kila mwenye sigara anapomaliza kuvuta, pa kwenda kuzimia ni penye paja lako. Akimaliza kuvuta ni kuzima kwenye paja lako. Baadaye hapa peusi, hapa peupe, hapa peusi, hapa peupe. Eti na wewe unatembea unasema umejipamba, unasema umejiremba, kumbe ni shamba kama washamba wengine. Nataka nikwambie, mwanamke aliyejiremba huvaa nguo zilizomsitiri. Anapotembea mitaani anasema mimi ni balozi wa Yesu. Hata mavazi yake yanawakilisha, yanaonyesha kwamba huyu ni balozi wa Yesu. Akivaa gauni inaonyesha ni balozi wa Yesu. Akipaka mafuta yanaonyesha ni balozi wa Yesu. Mwenzangu na mimi wewe, tunapaka wanja, unawaka wanja na kuwa mwekundu humu, hata hujui kazi ya wanja hiyo. Hiyo ni lugha ya kwamba mimi nakunywa damu za watu. Kila ambaye atapita vibaya nitamunywa damu yake. Hiyo ni lugha ya kwamba ukitaka mwanaume mabega yainuke juu, sogea kwangu, mimi nakunywa damu za watu. Kwa hiyo unavyopaka wanja mdomoni ni lugha ya kwamba wewe unakunywa damu za watu. Ngoja nikwambie, osha nywele zako, osha kinywa chako kwa hisopo, alafu mwite Bwana akae juu yako, aweze kukamilisha uzuri wako. Uzuri wako uko kwenye mafuta ya Wachina. Kuna mwimbaji wenu mmoja mnayesema minyimbo ya Injili, nasema minyimbo ya Injili, anaimba minyimbo, anasema umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are. Mimi nataka nikwambie, msimzalishe Yesu. Yesu akufanyishi ung'are na minywele utafikiri mikuni. Yesu akufanyishi ung'are na mafuta yanayobadilisha sura yako. Ule wimbo angekuwa anaimba vizuri tungemwelewa. Angesema Wachina mmenifanya ning'are, Wahindi mmenifanya ning'are, Wachina mmenifanya ning'are, nimeng'ara kwa sababu ya Wachina nimeng'ara, Wakongo mmenifanya ning'are, mafuta ya Kongo yamenifanya ning'are, mafuta ya Kongo yamenifanya ning'are, nimeng'ara kwa sababu ya mafuta ya Wakongo. Wewe kama umeng'ara, na sisi ambao nywele hatujabadilisha tumefanyaje? Wewe kama umeng'ara, na sisi ambao sura hatujabadilisha tumefanyaje? Kwa sababu ni mahandsome kuliko unayojua wewe, kwa sababu ni mamisi, ni watu fulani wazuri kuliko ulivyo wewe. Na sisi tukoje? Wewe una kasura kenyewe haka, ona kasura kenyewe haka, ona kasura kenyewe haka, kameongezwa nini?
Kako vizuri.
Handsome, super, proper, original from heaven.
Elelelele.
Haleluya, haleluya! Kamekaliwa na Yesu sawasawa. Yesu amekaa. Kansa ikija inasema kwa huyu sipiti, ngoja niende kwa mlevi yule.
Ehe.
Kama malaria ikija inasema kwa huyu sipiti. Nimekuja nikuhubirie Yesu ambaye magonjwa yatapitiza kwako, yataenda nyumba ya jirani.
Amen, amen, amen.
Matatizo, kansa itapitiza kwako, itaenda nyumba ya jirani.
Amen.
Nikusomea andiko ili niweze kumaliza. Nimekuja kukuletea raha ambayo hautalipia chochote. Mithali sura 11 mstari wa 8. Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Mwenye haki huokolewa katika nini?
Dhiki.
Na mwovu ataingia badala. Nimekuletea Yesu ambaye akikaa ndani yako, malaria zitapita nyumbani kwako, zitaenda kwenye nyumba ya jirani. Watakuwa wanasema, wewe ndugu yetu hatukuonage hospitali. Sema mnionage hospitali, ndio maana mnaniona kanisani. Wewe ndugu zetu, ndugu yetu, unashinda sana kanisani. Sema nashinda sana kanisani ili msinione sana hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana mfalme Yesu naye mhubiri kila mchana alifundisha, na kila usiku alienda kulala kwenye mlima wa Mizeituni. Natamani kiinuke kizazi cha watakatifu na walokole kabisa, ambao kila jioni watashinda kanisani, watamwambia Baba nifunike. Acha ulokole wa sasa ambao mnashinda mkija kanisani ni kuja kucheza kwaya, kufanya mazoezi ya ngono, kwa sababu step zote mnazocheza sasa hivi ni mnafanya mazoezi ya ngono. Hakuna hata step inayomtukuza Bwana. Lakini nataka Nikwambie, mfalme ninayemhubiri hapa ni mfalme ambaye alipoingia kwenye jengo kama hili akasema, Baba, naomba niwezeshe, naomba unitangulie, naomba unifunike, mkono wangu, mkono wako uwe pamoja nami, nizingire mbele na nyuma. Na ndio maana hakuonekana mahospitalini, na ndio maana ugonjwa kukaa ndani yake. Nataka nizalishe mtu hapa Kahama ambaye Yesu atakaa ndani yake, Yesu atakaa juu yake, na ugonjwa hautakaa. Tabia za Yesu zitakaa juu yake. Kama Yesu alishinda kanisani kwa maombi, nataka nizalishe mtu mmoja atakayeanza kushinda kanisani kwa maombi na kusema, Bwana nifunike. Nami nina uhakika upako wa Yesu utakuwa juu yake, uwezo wa Yesu utakuwa juu yake, nguvu za Yesu zitakuwa juu yake, uwezo wa Yesu na utukufu wake utakuwa juu yake. Nami nakuhakikishia, hebu achia ulokole wa Kipentekosti, hebu achia ulokole wa Kiassemblies ambao ukikumbuka ni Jumapili hadi Jumapili au siku ya katikati, ukija ni kucheza step tu. Hapana, nataka uingie ulokole ambao kila siku utaingia hemani mwa Baba na kusema Baba nakuhitaji, na kusema Baba nakuhitaji, walau kwa masaa mawili matatu. Kweli nikwambie, kuomba tuombi kwa sababu mmepangana kanisani. Kuomba tunaomba kwa sababu tunataka tabia za Yesu ziwe wazi kwenye maisha yangu. Tunaomba kwa sababu tunataka Yesu aonekane dhahiri ya kwamba anatembea na mimi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nimemleta Yesu ambaye akikaa ndani yako ugonjwa utakaa, mawazo machafu hayatakaa, msongo wa mawazo hautakaa, hautawaza kujinyonga, hautawaza kutoroka, hautakata tamaa, hautabaki ndani ukiwa unawaza na kuwazua, na tamaa haitakaa juu yako, havitakuhangaisha, hautatazama filamu chafu, hautatazama filamu za ngono ili ziweze zikuburudishe masaa yote. Burudiko la kweli, utatazama Biblia, utatazama maombi, utatazama ibada, hata maandiko yatatimia katika Matendo 3 mstari wa 19 ya kwamba tubuni mrejee, zipate kuja nyakati za kuburudika kwako kwake Bwana. Nasema sabufa haitakuburudisha vya kutosha wewe. Yesu anaweza kukuburudisha sawa sawa. Nasema flati sikirini haitakuburudisha vya kutosha, itaishia kuinua tamaa. Na ndio maana vijana wengi mnaangalia filamu na tamthilia usiku na mchana, mnashinda mnazini zini, unazini hapa ukiwa peke yako. Hii ni kwa sababu filamu haziwezi kukuburudisha, ila zinaweza zikainua tamaa ya zinaa ndani yako, lakini ibada inaweza ikaleta burudani ya kudumu. Maombi yanaweza ikaleta burudani ya kudumu. Nataka niinue mtu Kahama ambaye sura ya Yesu itakuwa juu yake. Akitembea watasema tunamwona Yesu anatembea, akiongea watasema tunamwona Yesu anaongea, matendo yake watu watasema tunamwona Yesu anaongea. Nami nataka nikwambie, kwa mtu huyo Tanzania itapona, kwa mtu huyo Kahama itapona, kwa mtu huyo Shinyanga itapona, kwa mtu huyo kanda ya Ziwa itapona, kwa mtu huyo Afrika itapona. Hapa nipo natafuta shujaa mmoja atakayegeuka mazima, ambaye hajiangalii ni mwanamke, hajiangalii kwamba ni mwanaume, kwa sababu katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26 Biblia inasema alivichagua vinyonge aviaibishe vyenye nguvu, alivichagua vilivyodharaulika aviaibishe vyenye heshima. Usijiangalie umedharaulikaje, usijiangalie jinsia yako, usijiangalie umewahi kujaribu mara ngapi, usijiangalie umehama makanisa mangapi. Hebu angalia kilichoko moyoni mwako, angalia unataka nini kifanyike. Kama unataka Yesu aumbike, unataka tabia za Yesu ndani yako, nasema Bwana atakwenda kufanya maajabu kupitia maisha yako. Bwana atakwenda kuweka makao kwenye mwili wako. Ugonjwa hautakaa, sio mpaka uombewe. Yani hata usipoombewa, mimi nimeshasahau niliwahi kuombewa lini.
Baba.
Nimeshasahau nimewahi kuombewa.
Lini?
Hata washirika wangu nimesahau nimewahi kuwaombea lini, kwa sababu Yesu kakaa ndani yao. Hakuna muda wa kuwekeana mikono. Kwa hiyo nikwambie, Nyie mnaowekeana wekana mikono ni maigizo tu. Hebu soma mwanzilishi wa ibada na mwanzilishi wa kanisa na Injili, sio kanisa lenu, sio nabii. Yesu alipookoa wanafunzi wake 12, ulimwona mara ngapi anawekea mikono wanaanguka? Ulimwona mara ngapi kila akiwa na wanafunzi? Petro ria masheke mama sheke te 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 pa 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 sheke
Pita mbele Petro. Petro anaanguka kila wakati. Hey.
Yohana ria mama sheke pa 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 shaka ya ba ya ba ya shaka pa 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 pa.
Yohana huyo, Mathayo.
Mathayo rima shiki mama raba sheke raba shaka ya bashaka ya bashaka kapole mesheke keke. Nini uliona? Nyie wa sasa hivi kila ukienda Jumapili parakata kirikitiki mpakata, parakata pirikitiki mpakata. Hasa hii inayoitwa rama sheke mori kotototo masikiri mama. Walinena wa zamani. Nyie wa sasa hivi ni wizi. Nyie wa sasa hivi ni wizi. Wa zamani ndo walinena. Nyie wa sasa hivi unakuta kimaraya, lakini apre kiti next ni controversy. Kina message ya zinaa. Kina message hapo kitakutana na mwanaume baadaye, lakini seki na mosaide mosaida mo ekili mosaida mo hamna kitu. Nyie wa sasa hivi ni waongo, hamneni chochote, kuanzia madhabahuni mpaka kwenye viti. Kwenye viti mara nyingi wananenaga inapofika kipindi cha matoleo, au kama mwishoni atatoza sadaka. Kwa hiyo unaona nanena mara tatu tatu pale, kori ya basi abayesaka ya mayata ria pa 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 upwasha kumpa pa kwa paka cheke teke teke. Manake Mungu wapige upofu, haribu vichwa vyao, watoe hata hela ambazo hawakutegemea kutoa, wabaki madeni matupu. Kupayano rabashitu kitu kitapaka sekerebeba. E Bwana, wakosa hata ada za watoto, mpaka watoto wao wasio na madaftari. Karababa sheke. Wahakikishe mke wangu anavaa kitenge kizuri, kula baba bariakataka. Uhakikishe gari langu linakuwa zuri na mafuta yanakuwemo muda wote. Poshaka masaka riakamaka. Bwana atakuonaje na shilingi 2000? Atakuonaje na shilingi 2000? Riapashaka kura mama shaka. Manake acha zikutoka hata ambazo hukutegemea. Haraka unatoaje cover la simu? Hapa ya maseke orabashika mama. Nyie wa sasa hivi hakuna cha raba shaka, hakuna cha nini. Nyie wahuni tu.
Hey. Mia ndo Mungu apokei kabisa.
Biblia imesema mkinipenda mtazishika amri zangu, ndipo Baba atawapa Roho wake. Roho haingii kwa lijitu ambaye una message za umalaya ndani yako, ambaye una mawasiliano machafu, ambaye una matusi, ni chafu mahali ulikotoka. Roho Mtakatifu ni mtakatifu, anaingia kwa watakatifu. Unene usinene, moto utatoka kwenye kinywa chako. Watu wakiziona njia zako, wakiona tabia zako, watasema bila shaka huyu ana Roho wa Bwana. Roho wa Bwana hutambulikana ukitembea hatua mbili, watu wanasema na Roho wa Bwana. Ukimsalimia mtu ukamwambia habari za leo, anasema Mariamu, salamu yako sio ya kawaida, najua ndani yako yuko Roho wa Bwana. Roho wa Bwana hatambulikani mpaka useme rika masakaraba. Anatambulikana kwa ustaarabu ulio juu ya kichwa chako, anatambulikana kwa kupendeza unavyopendeza bila mkorogo.
Hey. Haleluya, Mungu wa neema.
Eti na Roho wa Bwana umejiremba, utafikiri kimbwa, utafikiri kimbwa. Unajua kuna lipstick za aina mbalimbali, nyingine nyeusi ti inaweka ni mdomo, utafikiri kimbwa cha kilabuni. Eti na Roho wa Bwana. Roho wa Bwana anakupamba bila mkorogo. Roho wa Bwana anakupamba bila mapambo. Ukitembea mama kama wewe, wanasema aka shika mwaka gani, kila kunapokucha unarudi unakuwa kabinti, kila unapokucha unarudi unakuwa kabinti. Sio unaanza kutembea, unaanza kutembea, unasema vijana mshikeni Mungu niliyemshika. Siwezi kushika Mungu aliyekukongoroa, siwezi kushika Mungu aliyekutoa meno, siwezi kushika Mungu ambaye unaangalia vijana, vijana mshikeni Mungu, vijana wajua Mungu wewe, mshikeni Mungu vijana, wakati amekutoa meno.
Ni Mungu nayemjua. Watoto wangu niliwaambia hata mkitoa meno, kama mlitoa huko zambini mlikotoka yataota. Hiki kibinti kina miaka 30 lakini jino limeota kikiwa na miaka 28. Kile kibinti kina miaka 24 lakini jino limeota.
Mawili eti.
Nikasema huyo ni Bwana anayeweza kusababisha meno yakaota. Zaburi 103 mstari wa 3, Biblia inasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi, akutie taji ya fadhili na rehema, aukomboe uhai wako na kaburi, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Tukiwa kwa Bwana, kila tunapokucha tunazidi kuwa vijana, kila kunapokucha tunazidi kuwa vijana, kila kunapokucha ni afadhali ya leo kuliko ya jana. Lakini wewe kila kunapokucha ni afadhali ya jana kuliko ya leo. Nimekuletea Yesu ambaye akiingia ndani yako kila kunapokucha itakuwa afadhali ya leo, kila kunapokucha itakuwa ni sikukuu. Hautasubiri tarehe 25, hautasubiri kwenye kipaimara, hautasubiri kwenye harusi. Wewe kila kunapokucha itakuwa ni sikukuu. Hapa kaumba kakatatumia kanasema ni sikukuu,
Hey.
siku
Kuile
ya kumki. Hamjui tenzi watu huku, mnajua ndomboro.
Moyo umejaa tele.
Ni Pentecost gani haijui tenzi?
Wanajua
Naona mnanitolea macho vitu vyura vimebana na mlango. Haleluya. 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 Mpendwa, nimekuletea Yesu. Nimekuletea Yesu.
mwe jamani, mwe.
Nimekuletea Yesu atakayebadili siku zako zilizobaki zijae kicheko, zijae raha, zijae furaha, zijae uzima, zijae ushindi. Unataka kumpokea Yesu, njoo hapa. Unataka kumpokea huyu Yesu niliyemleta. Unataka kuokoka, njoo.
Haleluya Bwana.
Unataka kutubu dhambi zako, njoo. Njoo mwanangu, njoo. Njoo, njoo. Popote ulipo, unayejishuhudia dhambi. Unayejishuhudia dhambi, sijakwambia unayesali Assemblies. Hata kama unasali Assemblies unajishuhudia dhambi, njoo. Hata kama ulikotoka ni Shemasi unajishuhudia dhambi, njoo. Unayetaka kuokoka, naitaka tu kwa sauti ya, siwaambii watu wafumbe macho. Siwaambii wafumbe macho. Unayejishuhudia dhambi, unajua magonjwa yamekaa kwenye moyo wako na kwenye maisha yako kwa sababu ya dhambi, njoo hapa. Njoo, njoo nikuombee. Njoo, njoo, njoo utubu dhambi zako. Unayejishuhudia dhambi, unayejishuhudia dhambi, unajua kabisa dhambi zako ndizo zimekufarakanisha na Mungu wako. Dhambi zako ndizo zimekufarakanisha na Mungu wako. Dhambi zako ndizo zimekufarakanisha na Mungu wako. Unayejua hivyo mnavyorekebisha, muache ikiwezekana kama vinaleta shida. Unayejua dhambi zako ndizo zimekufarakanisha na Mungu wako, njoo hapa nikuombee rehema kwa Bwana, nikupatanishe na Bwana na iwe mwanzo wa raha yako. Nimeleta raha. Yesu wangu anatembea na watu waliofungwa moyo, anatembea na watu waliopondeka moyo, anatembea na watu walio tayari kugeuka na kubadilisha njia zao. Anasema ukinionea haya mbele za watu, nitakuonea haya mbele za malaika, nitakuonea mbele za malaika, haya mbele za malaika. Bwana hataki useme nitapita usiku usiku, pita macho makavu. Anasema atakaa aifichaye dhambi yake hatafanikiwa, bali aiungamaye atapata rehema. Wewe unayesema mimi nitatubu kwa siri, nataka nikwambie unaficha dhambi yako. Pita tu kwa ushujaa kabisa, unasema Bwana, mimi nilikuwa nafanya dhambi peupe, nataka nitubu dhambi hii peupe. Bwana nakusamehe maovu yako jioni ya leo. Anafuta jina lako kwenye kitabu cha mateso, kwenye kitabu cha magonjwa, kwenye kitabu cha aibu, kwenye kitabu cha maumivu. Ataandika jina lako kwenye kitabu cha heshima, kwenye kitabu cha baraka. Nimemleta Yesu ambaye ameiona mizigo yako, ameona magonjwa yako, ameona maumivu yako, ameziona shida zako, anautaka moyo wako ili akae ndani yako. Kwa kadri ninavyoongea unasikia kabisa kabisa Farakana na Bwana, moyo wako umefarakana na Bwana. Unasema nataka nitengeneze njia zangu, nataka nitengeneze mapito yangu, nataka nitengeneze njia zangu. Yatosha kukaliwa na shetani, yatosha kukaliwa na shetani. Nimechoka, nataka Yesu aumbike na akae ndani yangu. Unasema nataka Yesu aumbike ndani yangu, aumbike, aumbike. Nataka Yesu aumbike, nataka Yesu aumbike, nataka Yesu aumbike. Yote, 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 yote. Unasema nataka Yesu aumbike, nataka Yesu aumbike, nataka Yesu aumbike, nataka nguvu zake. Sio basi, lakini naiona dhambi hii ndio inayonizinga, hii dhambi hii ndio inayonizinga, dhambi hii ndio inayonizinga. Kuna dhambi naiona ndio inakuzinga. Inawezekana ni Mpentekosti, inawezekana ni Assemblies, inawezekana ni Mfaraga, lakini unaona kuna dhambi ya kuzinga. Unasema sasa nataka msaada wa Bwana, nataka kuitubia dhambi hii, nataka nianze upya safari yangu, nianze upya njia zangu, nianze upya maisha yangu. Yatosha kuwa mtu wa kawaida. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana wote. Je, kuna neno, kuna neno gumu lolote usilo? Jehova, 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 Bwana, tazama wewe. Jehova, Jehova, wewe ni Baba wenye mwili. Je, kuna neno, kuna neno lolote usilo? Tazama Baba, Yehova, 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 Yehova. Mkono wako Baba, mkono wako Baba, mkono wako Baba, mkono wako Baba. Yesu wa Nazareti, kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu, safisha watu hawa, safisha mioyo yao, safisha maisha yao, safisha roho zao, safisha fahamu zao. Yesu wa Nazareti. Piga magoti, nyosha mikono juu. Uliyepita hapa mbele, piga magoti, nyosha mikono juu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako kwa moyo wa dhati. Nimeona dhambi ninazokutenda zilizo sababu ya mabaya ndani yangu.
Nimeona dhambi zilizo sababu ya mabaya ndani yangu.
Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha laana, kwenye kitabu cha mateso, kwenye kitabu cha aibu, kwenye kitabu cha unyonge,
Ee Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha laana,
Kwenye kitabu cha unyonge, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha baraka, kwenye kitabu cha neema.
andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha baraka, kwenye kitabu cha neema, Kuanzia leo, kuanzia leo, fanye, nifanye, kuwa mwanao, kuwa mwanao, kuwa mwanao.
Kuanzia leo, kuanzia leo, nifanye
Tabia zangu, tabia zangu zionyeshe ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
zionyeshe ya kwamba
Tabia Zangu, kunena kwangu, kutenda kwangu, kuishi kwangu, vionyeshe kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
Tabia zangu, kunena kwangu, kutenda, kuishi kwangu, vionyeshe kwamba mimi
Namkataa shetani, namkataa shetani na makundi yake yote, na makundi yake yote, na ushawishi wake wote, na kukubali Yesu, na kupokea Yesu, na kupokea Yesu, na kupokea Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Na makundi yake yote, na makundi yake na ushawishi wake, na
Haya, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba rehema, anza kuomba rehema, anza kuomba rehema. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, takasha, takasha, takasha misho, takasha mifupa, takasha mifupa, takasha baba, takasha baba, takasha baba, takasha, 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 Yesu Kristo.
Na kuabudu Bwana wastahili sifa. Wewe Baba,
Omega, Niwasikilize kwa mawili matatu, nione tutaanzaje mwendo kutoka hapa ili kuwa moto usioweza kuzimika Kahama, Shinyanga, kanda ya Ziwa, Tanzania, Afrika na hata ulimwenguni kwa ujumla. Naomba wote tuonane hapa ndani wakati mnamalizia, wengine wanamalizia ibada hapa. Naomba tuonane hapa ndani, tuonane hapa ndani na mimi mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya.
Basi niombe washirika wote wenyeji wa mahali hapa waweze kuingia ndani. Wakati muda huo nimkaribishe Mchungaji Yusufu au kualisha kipindi.